Mtoto akashikana baba yake. Ameona kaburi Yesu, lakini ametiwa moyo na anajua hata kufa kabla hajafika kule ambaye anaenda. Ule mtoto akaendelea, akafika mahali hata akakosa mate kwa mdomo yake kwa sababu ya kiangazi. Lakini alipofika wakati wa kumalizika, na hiyo ilikuwa jioni, mtoto hajui kule wanaenda, lakini baba yake alikuwa anajua kule wanaenda. Alipoona mtoto ako karibu kukufa, akaambia mtoto wako, usikufe, angalia mbele, pale kuna kamoto kametokea ndani ya nyumba, na katika ile nyumba lazima kuwe na watu. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Hata kama hujui kule unaenda, baba yako anajua kule unaenda. Hata kama hujui kule baraka yako iko, baba yako anajua kule baraka iko.
Amen.
Hata kama huna mtoto, baba yako anajua kule mtoto wako.
Yes. Yes. Amen. Yeah.
Wakati mtoto aliona kweli pale kuna moshi inatokea na kuna taa inamulika, mtoto akapata kufu, akaambia da, nishikilie nisianguke, tufike kule tunaenda. Nimeona kamoshi, hata nimeona mlango, na hiyo mlango imefunguliwa. Nimeona kuna taa inamulika. Dadi, nishikilie mzuri. Nataka nikuambie mpendwa, hata kama unakufa roho, ambia baba akushike mkono mpaka ufike kwa baraka yako.
Amen. Amen. Amen.
Ambia baba akushikilie, hautakufa kabla ushike baraka yako.
Yes. Hallelujah.
Hautakufa kabla upate miujiza yako.
Yes. Amen.
Baba yuko tayari, anakugojea. Haleluya. Baba aliambia mtoto, kuna mahali nimekuwa nikienda na kule nimekuwa nikipata baraka yako, nitapitia kwa desert, lakini nikipita kwa desert lazima nifike na nichukue ile gold na nirudi naye hapa niuze na tupate pesa. Mtoto akaambia baba yake, uko unaendaga, nataka twende na wewe. Wakati mtoto alikaribia, hapo ndio alikuwa na uchungu mwingi. Kabla aingie kwa mlango, mtoto akaaguka, lakini wenye nyumba wakatokea, wakapatia mtoto maji. Mtoto akaamuka, akakaa chini, akaanza kujifahamu, akaambia dad, nimejua tumefika sasa. Nataka nikuambie mpendwa, ukiwa na baba yako, hata mambo itokee namna gani, hata mambo yawe magumu namna gani, kaa kwa baba yako.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Baba hata kuacha. Dadi alikuwa anafanya hivi, hata kama kijana ni mzito na dadi hajakula, anamshikilia mzuri, wako karibu kufika, lakini anajisukuma, anaambia mtoto, hautakufa, tutafika kule tunaenda.
Yes.
Hautakufa, tunafika kule tunaenda.
Yes. Yes.
Njia ni mzito, kuna njaa, kuna uchakwa.
Amen.
Na hii jamaa ni mzito, lakini daddy is very powerful.
Amen.
Daddy ako na nguvu.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Daddy ako na nguvu. Daddy hawezi kukuacha.
Yes.
Atasimama na wewe.
Amen.
Rudi kwa baba yako. Hallelujah. Kama si baba yake angefanya akufie kwa jangwa, lakini juu ni baba yake hangekubali mtoto akufe. Alimtia nguvu mpaka kafika mahali alikuwa anaenda. Nataka nikuambie, hata kama huoni baba na macho, baba yako amekushika mkono na baraka yako iko hapo mbele.
Amen.
Wakati watu wamekuongea, hiyo ni jangwa yako.
Yes. Yes.
Wakati umekosa kazi, hiyo ni jangwa lako.
Yes. Yes.
Wakati biashara imeanguka, hiyo ni jangwa lako.
Yes. Yes.
Lakini baada ya hiyo unaenda kutokea na baraka itapatikana.
Yes. Amen. Yes. Hallelujah.
Wakafika kule, wakapikiwa na wakakunywa, wakapatiwa vitu zao gold, wakachukua chakula. Ile barabara kijana aliona ikiwa ndefu sana, kwa sababu hakuwa ameizoea, hakuwa ameipitia, hakuwa anajua iko na jua, hakuwa anajua huko hakuna maji, hakuna mito. Hiyo barabara kijana alirudi kwao nyumbani akiambia baba yake, hata kama niliona njaa tukienda, Saa hii ninajua kule tunaenda.
Amen.
Ninajua kule tunaenda.
Amen.
Nasema leo, haleluya!
Yes. Hallelujah.
Hata kama umeonekana kama hujui njia, kuna mlango unatokea.
Yes. Yes.
Kuna njia unatokea na inakupeleka kwa baraka yako na miujiza yako unaenda kuipokea.
Yes. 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 Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Usikufe moyo. Wakati wa kutafuta kuna uchungu. Wakati haujui njia kuna kilio. Wakati haujui njia kuna kuchoka kwingi. Wakati haujui njia, sijui ni wangapi wameenda safari mahali hawajui, wanaonaga ikiwa ndefu sana, lakini wakirudi wanaonaga imekuwa fupi. Ni kwa sababu haujui kule ulikuwa unaenda. Lakini sasa kuna baraka inakuja kwako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Hallelujah. In Jesus' name.
Shikana na baba yako.
Hallelujah.
Baba yako hata kuacha. Wengine wote watakulisha vitu baya, wengine wote watakuambia mambo haifai, lakini daddy atakushika mkono.
Yes. Yes. Daddy. Hallelujah.
You need your daddy now.
Yes.
Unahitaji baba yako ambaye atakushika mkono.
Yes. Oh yes.
Wacha tusikie udaddy katika kitabu cha Luka.
Yes.
17. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kupakisha, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Na mimi nakufa hapa kwa jangwa. My God, anakufia kwa jangwa. Hiyo ni jangwa, hiyo kijana anakufia kwa jangwa kwa sababu alikataa kufuata daddy. Akajua yeye anaweza pata mtu mwingine wa kumwonyesha njia. Akaenda nchi ya bahari, akawasha daddy. Lakini mawazo iliporudi, haleluya. Hebu endelea.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia.
Ah, very good. Nitaondoka, nitaenda kwa baba yangu. Kijana amejua kuna baba, amejua kuna mtu anamjali, amejua kuna mtu alimzaa, anajua, haleluya, kuna mtu anaweza sikia kilio chake, kuna mtu anaweza kumwondolea machozi.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Akatabua, akachukua miguu yake, akasema hata kama nimekosa, niko na baba yangu, nitarudi kwake.
Hallelujah.
Soma hapo usikie vile alisema, nimekosa mbele za Mungu na nimekosa mbele zako.
Na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Baba, sikia, Baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako. Endelea.
Sistahili kuitwa mwana wako tena.
Sistahili, sikia hapa. Kijana amejikoza kwa sababu aoni kama baba yake atakubali, lakini anajua baba ni baba. Hata kama ataenda kwake hawezi kumuua, lazima atamchukua kama mtumwa. Akasema nitaenda mbele zake, nimwambie nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako. Haleluya. Endelea.
Nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Nifanye kama mmoja ya watumishi wako, usinifanye kama mtoto wako. Nimekukosea, nimeuza mali yote, nikaenda nikakula na malaya, lakini nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako. Lakini Baba nisamehe, unifanye mtumwa wako.
Akaondoka akaenda kwa babaye.
Akaondoka. Huyu kijana muangalie, nataka uingie kwa macho ya kiroho, sababu lazima utuchukue macho ya kiroho. Hata kama huyu kijana anaondoka na hapo haijaandikwa, ukumbuke kitu moja. Hapo nyuma maandiko inasema maguo ikaisha, chakula ikaisha, akaanza kukula na nguruwe. Mtu anakula na nguruwe anakaa namna gani? Ni mtu mchafu, ni mtu amerarukiwa, ni mtu ako na mavi ya nguruwe, ni mtu ako na, yani ile chafu yote iko pale imemrukia kwa mwili, lakini anajua ako na baba. Mawazo ikarudi, akasema nitaenda kwa baba. Akachukua hatua ya imani, anarudi kwa baba yake. Anajua hata kama nilikosa, I have my dad. I have my dad. Oh my God. Napenda hivyo sana. Nikijua niko na baba yangu, hata kama wote wanaweza kunitukana, waniongee vibaya, waniamukie, niko na baba yangu aliye mbinguni. Niko na baba yangu na atanitetea. Haleluya. Soma hapo usikie.
Akaondoka akaenda kwa babaye.
Akaenda kwa babaye.
Alipokuwa bado mbali,
Oh, haleluya. Akiwa mbali, kitu moja nimefurahi. Baba anajua watoto wake. Na baba anajua hata kama mtoto ni mchafu, hata kama mtoto amekaa kama amerarukiwa na kichwa, hata kama mtoto amejaa mafi, baba anamtambua. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Mtoto akiwa mbali, mtoto alitoka na suti hapa, alitoka na chain za gold, sababu watoto wa matajiri Lazima awe amevaa mzuri. Alikuwa ameuza mali, na sio mali kidogo. Ameuza mali, sasa amekona briefcase, pengine akona magari zake, anatembea vyema, lakini akirudi ni mchafu, amearukiwa, hana chochote, sura imebadilika, hata kuoga ni gumu, analala kwa nguruwe. Lakini akiwa kwa bali, baba yake, haleluya. Napenda hapo, napenda hapo. Hebu soma hapo usikie.
Alipokuwa bado mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma,
Akiwa bado mbali, baba yake alimuona. Oh, haleluya. Baba yake alimuona. Sikia, nimekuambia huyu mtu alikuwa amerarukiwa. Mbeleni hakuwa mtoto wa kuhurumiwa. Lakini sasa baba yake kumuona mbali, macho yake ikamtabua. Baba ya mtoto ni kitu ya dhamana. Hata kama ni mchafu, anajua mtoto wake ako na fiti kapi. Hata kama ni mchafu, anajua miguu ya mtoto wake inaendaga namna gani. Kama inaendaga hivi, anajua akiwa mbali vile anatembeaga. Kama mikono inaendaga hivi, kwa sababu hata shida ikikuja, ile tabia ulikuwa vile ulikuwa unatembea lazima utembee hivyo. Hujaiona wale watu wanafahamu matrosa imefika hapa, hata akikonda ataendaga tu hivyo. Kwa sababu hiyo alizoa. Baba akamuona kwa mbali, akamtambua, akamuonea huruma. Nafurahi kwa sababu ya baba. Hiyo ndio kitu nataka kwa baba. Ndio unaonaga hata mtoto atoka kwa Jesus na arudi hapa, siwezi nikakutukana. Kwa sababu nimekuonea mbali ukirudi, na ukikuja lazima nikushike ugeni. Soma hapo usikie.
akaenda mbio akamwangukia shingoni.
Haleluya. Sikia, sikia. Huyu mtoto alikuwa analala kwa nguruwe. Huyu mtoto alikuwa anakula na nguruwe. Na akapotea kwa baba yake. Lakini baba yake alipomuona kwa bahari, alipomuonea kwa bahari, ni mzee, alikuwa mtu msafi kama vile unaona mchungaji yako, lakini sasa anarudi na uchafu. Baba akamuonea kwa ubali na akatambua ni mtoto wake, akamuonea huruma. Maandiko imesema hapo, akakimbia. Baba yake ajali kama ananuka. Baba yako ajali hata kama watu wamekukataa. Baba yako ajali hata kama huna chochote.
Yes. Yes. Yes.
Baba yako ni baba yako. Mababa wengine wamenikataa, mababa wengine hawezi kunikubali, lakini baba yangu ni baba wa thamana.
Yes. Yes.
Sema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Baba yetu.
Yes.
Napenda huyu baba.
Yes.
Aliona Pastor Mwai akilala kwa kitanda imeraruka. Aliona Pastor Mwai akilalia magunia. Aliona Pastor Mwai hata manyoka ilikuwa inakaa kwa nyumba.
Oh, yes.
Akaona ni vyema hata kama ananuka, nataka huyo.
Yes.
Baba akakimbia, akashika mtoto wake, akamkumbatia.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba ni baba.
Yes.
Baba wa dhamana. Sio baba wa mikate.
Yes.
Sio baba wa samaki.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Dadi wa ukweli, hata masikio inafananaga, hata mafua inafanana, hata miguu inafanana.
Yes. Yes.
Na dadi yako kwa sababu alikuumba.
Yes.
Biblia inasema tumeumbwa mfano wa Mungu.
Yes.
Tumeumbwa na Mungu anatujua vyema.
Na mfano wa Mungu. Yes.
Hiyo imekuingia, imefunga tumbo yako usipate mtoto, sio ya Mungu, ni ya shetani. Na hiyo ya shetani lazima itaondolewa leo na upatio iliyo yako.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Dadi akamuona, akamkumbatia,
Akamwangukia shingoni akambusu.
akamwamkia shingoni, hata kama ananuka.
Mwah.
Oh my God, my son.
Amen.
I love you, my son. Akampiga mwa. Eh? Ni mchafu. Dadi haonagi uchafu. Dadi anapenda mtoto hata kama ananuka. Sio ile dadi ya hivi. Unajua kuna watu wanajifanyaga marafiki na ni wabaya sana. Sasa ile anakusalimia, kumbe ndiye anakukuraga. Anaanza kufanya. Na hiyo anasema, oh, rima. Sema haleluya.
Amen.
Lakini dadi anamshika shingo.
Hata kama niliuza mali yangu, daddy ananipenda.
Hata kama niliuza mali yangu, Daddy ananipenda.
Yule mwana akamwambia,
Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
Baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako,
sistahili kuitwa mwana wako tena.
Sistahili kuitwa mtoto wako.
Lakini baba alimwambia,
Lakini baba akamwambia
watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora.
Kitu ya kwanza napenda kwa baba, kuna chochote ambacho unahitaji.
Amen.
Hebu imagine, baba hakujua mtoto anakuja, lakini alipofika watumwa wakatumwa wakaambiwa, endeni mulete ile nguo safi mumvalishe. Kwa baba kuna chochote ambacho unahitaji. Washa kutoroka kwa baba, baba yako anakungojea. Wakati alirudi, watumwa wake wakaambiwa, endeni mulete vazi mzuri.
Mkamvike, mtieni na pete kidoleni,
Mkamvike, mtieni na pete kidoleni, na viatu miguuni.
na viatu miguuni,
Haleluya. Pete maana yake upendo wa milele. Hata kama mlikosana na dadii, dadii anakungojea, atakuvalisha taji ya upendo, atakuvalisha pete ya baraka, atakuvalisha pete ya miujiza. Napenda dadii. Wakaambiwa wamvalishe viatu na wamvalishe pete na wakavalisha nguo safi, alafu
mleteeni ndama yule aliyenona, mkachinje.
haleluya, Imagine, wewe piga mahesabu. Kijana anakula kwa nguruwe, kijana anakula kwa nguruwe, kijana anakula mabaki ya nguruwe, lakini sasa amerudi kwa baba yake, ametolewa mavazi mabaya, ameoshwa na watumwa wake, watumishi wa pale, akavalishwa nguo, akawekwa pete, akawekwa kiatu. Alafu baba akasema, endeni mtafute ile dume mnono, yule mzuri kabisa, mkuje tuchinje. Kwa nini?
Nasi tule na kufurahi.
Nasi tule na tufurahi. Haleluya. Ni wangapi wanapenda baba yao? Ni wangapi wanataka baba yao? Wakati umerudi kwa dadii, kwa roho yako na mawazo yako, kuna kusherekea tena ndani ya maisha yako. Kuna kusherekea tena. Wakati kijana alikuja na akarudi akiwa mchafu, akavalishwa maguo na pete na viatu, dume ikachinjwa, wakasherekea, wakakula na kukunywa, kwa sababu kijana amefanya nini?
Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka,
Alikuwa amekufa, naye amefufuka. Alikuwa amepotea, naye ameonekana.
naye ameonekana.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya. Mpendwa, nataka nikuambie leo, washa kwenda kujiangamiza kwa mambo ambayo haifai. Kaa kwa baba yako. Baba yako anakujua vyema. Sema amen.
Amen.
Baba yako hatakubali waibike. Baba yako hauwezi ukaenda kwake na akukatae. Baba yako hauwezi ukaenda ukiwa na uchafu, aona yule uchafu uko naye, ataona wewe ni mtoto wake. Yule mtoto alirudi kwa baba yake, wakachinja, wakapika, wakakula pamoja, wakasherekea, kwa sababu mtoto alikuwa amekufa na amefufuka, alikuwa amepotea na amepatikana. Nataka nikuambie leo, my brother, my sister, wakati unadanganywa na watu ambaye hawakujui, wakati unadanganywa na maisha yako, wakati unaona hapa ndio kuzuri, wacha nikimbilie, utapotelea, utoka kwa baba yako. Na ukitoka, wakati utarudi, utarudi bila chochote. Sema, unaweza kupoteza chanzi yako kwa sababu ya kufika jangwani, mahali umeona kaburi, mahali umeona hakuna maji, na ni wakati uko karibu kufika mahali baraka yako iko. Nataka nikuambie leo, wewe ambaye unanisikiliza, tafuta baba yako.